Turuke kwenye story nyingine ambayo inamuhusu mwanadada ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri sana by the way, lakini pia mambo mengi yamekuwa akimwandama baada ya, unajua ukiwa ulimwengu bwana, ukiwa unafanya vizuri pia vitu vingi waga vinatokea hapo hapo.
Mm. Mhm. Sana sana sana.
Yaani ukiona wewe Victor umetoboa kimaisha, basi ujue matatizo mengi yatakufuata.
Aha. Mhm.
Yes, yatakufuata matatizo duniani kote mimi nahisi, lakini Afrika ni kama tumezidi fulani hivi.
Kiafrika ama duniani kote yani? Okay, sawa sawa. Yaani kuna kaunani fulani hivi yani.
Sasa nikizungumzia msanii kama Tems Baby kutokea pale nchini Nigeria, amekuwa ni msanii ambaye mwaka wa 2022 mwishoni na 2023 mwanzoni umeanza vizuri sana, kwa sababu 2023, I mean 2022 aliweza kupata collaboration kubwa kutokea kwenye album ya Mnyamwezi Future, na ngoma ilikuwa yuko Future na pia alikuwa Drake pale ndani, na yeye akapewa nafasi ya kufanya chorus kwenye ile ngoma.
Aha. Okay. Mhm. Mm. Aha. Mm. Sasa ndio.
Umeona eh?
Mhm.
Sasa ile ngoma pia ilimchangia 2023 kuweza kupata tuzo ya Grammy ambayo ilikuwa ni ya mara ya kwanza kwa msanii wa kike kuweza kuikamata kwa Afrika.
Mm. Mhm.
Si umeelewa?
Wow.
Kwa hiyo Tems akapata nafasi kubwa sana kuweza kupokea tuzo ambayo watu wengi wanaiwania na wanaitamani, sio tu Afrika, hata duniani.
Ehe. Mm. Mhm.
Si umeelewa vizuri?
Mm. Sasa.
Sasa kama unavyofahamu, usiku wa kuamkia leo ilikuwa ni, I mean, yeah, usiku wa kuamkia tarehe 13, I mean namaanisha,
Mhm. Aha.
kulikuwa na mashindano ya tuzo za Oscar na Tems pia aliweza kupata nafasi ya kuweza kushuhudia ama kuhudhuria kwenye mashindano ya tuzo za Oscar ambayo yanafanyika pale Hollywood.
Aha. Mm.
Umeona eh?
Aka Bad Girl Lily.
Sasa Tems bwana, ya, alikuwepo pia.
Akawepo, alikuwepo.
Tems Baby, kuna hili vazi ambalo unaliona kwenye screen yako aliweza kulivaa.
Mm. Mhm.
Sasa hili vazi ndio lilileta gumzo nyingi sana.
Eh, acha, nimeliona hili, nimeliona hili.
Vazi kama la kibibi harusi afu juu kama limemfunika hivi. Si umeelewa?
We acha tu, we acha tu.
Sasa kumfunika huko kama unaona hizo picha ambazo wanaonekana amekaa mbele ya watu hapo.
Mhm. Eh, eh.
Nyuma pia kuna watu ambao wanataka kushuhudia kinachoendelea mbele.
Ah, sasa.
Sasa Tems ni kama akawa amewaziba watu na lile vazi lake.
Mm. Yaani vazi la kwenda kabisa yani.
Yeah, akawa amewaziba watu. Sasa kuwaziba watu, watu wakamdondoshea tweet za kutosha kupitia Twitter na kusema kwamba wakawa wanalikashifu by the way vazi ambalo Tems alikuwa amelivaa.
Ndio. Mm. Ah. Eh. Ndio.
Sasa nitakuwa nasoma hizi tweet ambayo watu wamedondosha kupitia da.
Tuzione, tuzione, tuzione.
Kuna mmoja anaitwa Jared ameandika kwamba imagine waiting your whole life to be at the Oscar and you end up sitting behind the status cloud. Yani kwamba akiwa anamaanisha imagine wewe miaka yako yote ulikuwa unatamani kushuhudia tuzo za Oscar alafu unaishia kukaa nyuma, I mean, nyuma ya huyu dada ambaye amevaa
Ndio. Eh,
hili vazi, kwa sababu jivazi lilikuwa na waziba watu wa nyuma.
jivazi lakini kubwa sana hivi yani.
Yani kama usingekaa nyuma kama unataka fashion usiwakere wengine. Watu wakawa wanamaanisha kama hivyo.
Eh, mm.
Mwingine akaandika this is so disrespectful to the people sitting behind her. Tems akawa amehitaji pia Oscar.
Sasa
Anasema kwamba hii ni kama ilikuwa ni kushushiana heshima kwa watu ambao wamekaa nyuma ya Tems kwa sababu amewakinga watu hapo.
unakinga watu. Watu wamekuja kuangalia bwana vile ambavyo vina happen pale.
Mwingine akaandika I know the person behind Tems is pissed.
So
Yani kwamba mtu ambaye yuko nyuma ya Tems najua alikuwa amekerwa, amefedheheshwa na hichi yani.
but yeah, sure.
Kwa sababu yeah, by the way hii ilikuwa na mzingo.
Hakuna ambaye anapenda hiyo. Mm.
Unajua kuna ile mtu anakuziba na kitu unafanya hivi. Lakini ukifanya hivi unakutana nalo.
Unafanya hivi.
Ukirudi huko
Yupo. Ah, no bwana.
yeah, ikae miayusho vingi.
Ah, too much, too much bwana.
So watu wakawa wamemuattack Tems kwa kusema hili vazi ni kama yani too much.
Mm. Hapana.
Yani ukivaa kuwe na suggestion ya mavazi.
Hapana, hapana.
Ukivaa vazi kama hili basi make sure umekaa nyuma sana ama umekaa pale mbele sana, kwa sababu vile viti vinakuwaga vinaenda kwa hiyo ukikaa mbele at least unakuwa wazibi watu.
Eh. Yeah, sure. Yeah, sure. Vina levels yake. Yeah, sure.
So hizo ni comment ambazo zilimfikia Tems. Nadhani atakuwa pia alikuwa disappointed kwa sababu comments zilikuwa mbaya by the way.
Mm. Ah. CK, hivi tatizo kama lile pale tunamlaumu msanii ama designer wake?
Yeah. Hapana,
Au management moja kwa moja tunailaumu?
sidhani kama designer anatakiwa kulaumiwa kwa sababu kazi yake ni kudesign.
Ah. Mhm.
Yeah, na hii nadhani alikuwa amefikiria zaidi kuhusiana na red carpets, muonekano wa red carpets pale, umeona utofauti.
Mm.
Lakini pia designer atakuwa amezingatia Msanii aende kuonekana kidesign tofauti.
Mm.
Unajua watu wengi wamezoea kuvaa nguo za kawaida, magauni nini. So muonekano, mimi nahisi Tems mwenyewe position aliyochagua kukaa kufikiria kuhusu watu ambao watakuwa nyuma.
Unataka Au alitaka hii tension ambayo tunaizungumzia sasa hivi.
Sidhani kama mtu anaweza akataka tension ya matusi kwa sababu hamna ambaye angemsifia kwenye hii. Nadhani position aliyochagua kukaa ilikuwa sio suitable kwa. Lakini kumbuka kwamba hii kwenye tuzo za Oscar pia Rihanna na Lady Gaga pia walikuwepo kwenye nominations, lakini raundi hii hapa ni kama watu wamesema hapana bwana, nyie tushachoka bwana, waacheni hawa watoto wadogo nao waanze kukamata tuzo.
Aha. Sawa. No, hebu tulieni bwana, tulieni.
So Lady Gaga na Rihanna ni kama wamepigwa chini kwenye hizi tuzo ya pamoja na kuhudhuria.
Chini pamoja na kuhudhuria pia.
Unajua mategemeo alikuwa labda anaweza akavunja rekodi nini, ukaitwa pale ukachukua tuzo yako, lakini ikawa tofauti kidogo. So sio mbaya, sio mbaya. Nadhani story kuhusiana na Oscar tuifungie hapo. Pia turudi nyumbani, turudi nyumbani.
Tuiache, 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 tuiache.
Tumezungumzia ughaibuni sana, turudi nyumbani.
Ya sure, sure.
Nyumbani kuna nini mzee wangu?
Nyumbani bwana, anaweza tukarudi pia kwenye msiba wa Costa Titch. Tunafahamu bwana, kama tulivyozungumza hapo mwanzo, Costa Titch ni msanii ambaye alikuwa na ukaribu sana na wasanii wa Tanzania.
Yeah.
Miongoni mwa hao wasanii ni pamoja na superstar wa Tanzania ama Afrika Diamond. Umeelewa?
Yeah.
Tunafahamu msiba uliotokea uliopita kutokea huko South Africa wa AKA ulitokea, tukuona Diamond hakurespond chochote, yani hakuandika chochote, like alicool, akatulia.
Though alifanya pia ngoma.
Walifanya ngoma pia pamoja na ilikuwa hit song. Ushaelewa? Lakini hii ni kama imempain sana, imemshika sana.
Imemshika sana.
Na ukiingia katika page ya Diamond sasa hivi, angalia pale kwenye bio yake pale. Ameweka profile picture pale ameweka ni ya Costa Titch.
Ah, sikuona hii bwana.
Hey, angalia hiyo. Umeelewa eh? Umeiona hiyo?
Yeah.
Ehe, alafu jaribu kuangalia na Insta story zake. Ameshare picha nyingi sana ambazo amepiga na mshikaji nyingi sana ukiziangalia. Kwa hiyo ambaye unaangalia kwenye screen yako pale hapa, nadhani utakuwa unaziona hizi picha hizi nyingi sana Diamond ameshare pale, na kuna picha nyingine hapa amemposti Costa Titch na akaandika da, hapa akaweka emoji za machozi za kulia, like this is too much.
Yeah.
Na ukiangalia kuna baadhi ya picha pia zingine za maonesha jamani, kama Diamond alikuwa ameweka karibu close sana, alikuwa ni mtu wake wa karibu sana. Ukiangalia kuna baadhi ya picha hapa, Costa Titch alimpeleka mpaka wasanii wenzake, maana aliwaita wale anaigiza nao katika Young Famous in Africa, walikuwepo pale, umeona eh?
Yeah. Yeah.
Kwa ni mtu ambaye alikuwa amemweka katika mambo yake mengi ayafahamu, umeona? Na hii pia inajaribu kutuonyesha na namna gani ambavyo kama tulikuwa tunasema hapo awali kwamba yawezekana Costa na Diamond walikuwa labda kuna project nyingi zilikuwepo, umeona eh?
Walikuwa na kitu, wana project nzuri.
Kwa hiyo na hii kumuuma mpaka
Lakini pia damu, unajua kuna kuendana pia. Unaweza kawa mmejikuta mna combination nzuri.
Chemistry ina nani inasogea.
Yeah, chemistry kama. Mimi sikuona hii ya DP, hii ya DP hii kubwa sana hii.
Kubwa sana.
Yeah, yani inaonekana kweli alikuwa ameumizwa na hichi kitu.
Unadhani ina maana gani hii kwa msanii mwenzako kufanya kitu kama hiki?
Hii kama nilivyosema mwanzo inaonekana kama kulikuwa hakuna chemistry nzuri, yani kwamba kama ilikuwa sio chemistry basi kulikuwa na projects kubwa zinakuja ambazo Diamond amekuwa disappointed sana kumpoteza mshikaji. Lakini nikiangalia hizi picha ambazo amepost Insta story naona ni watu ambao walikuwa tayari wameshatengeneza like brotherhood, unajua?
Yeah.
Yani kwamba anything tunaweza tukashare.
Tukafanya.
Yeah.
Bana, unaweza drop ya comment yako ukatuambia bwana unaizungumziaje hii kitu. Tumeona wasanii wengi sana ambao so Diamond peke yake.
Yeah.
Watu wengi wamejaribu kushare na kureact na kuonesha maoni yao namna gani ambavyo msiba umewapain.
Wame react pia.
Kina Nandy pia tumeona ameposti, Navy Kenzo pia tumeona, Ommy Dimpoz. Watu wengi sana hata kwenye industry ya Tanzania, ukiacha tu worldwide, kwa maana kwamba watu wengi wameshare kila ambacho, wamereact kila ambacho kimetokea. Umeona?
Yeah.
Unaweza kutuambia naye katika sehemu ya comment, unahisi ni kwa nini Diamond ameweza kureact zaidi hivyo mpaka kubadilisha profile picture yake pale Instagram, Insta story ametawala ni mshikaji sasa hivi ukiingia katika account yake pia. Ina maana gani hii kwa msanii pia? Unaweza kutuambia katika maoni yako sehemu ya comment pale ukatuambia ni kipi ambacho unakifikiria zaidi kwa upande wako wewe.
Like kwa kumalizia na unajua msiba wa Costa, taarifa ni kama zilitoka too fast.
Sana.
Too fast. Yani inaonekana kabisa ni mshikaji alikuwa amekata pale pale. Kwa sababu nadhani kama ingekuwa kuna uchunguzi ama kupata hospitali, sidhani kama taarifa zingetoka haraka pia.
Yani yuko hospitali kapelekwa labda.
Taarifa zimetoka too fast, na sasa hivi tuseme Sorry for the Africa kwa sababu tumepoteza kitu ambacho kilikuwa kinakuja kutuonyesha njia nzuri sana mbele na kilishaonyesha pia njia kwamba
Nadhani sike kingine ambacho watu wanahisi kama Diamond umeona kama labda ana react hivi ni kutokana labda na kifo chake. Unajua wakati mwingine mtu ambaye anapigwa gun kwa maana bullet ta anapotea, unasema inawezekana ni beef, watu wakaanza kufikiria vitu vingine wakananilia, ushanielewa eh? Yani okay sawa, ameuliwa kwa namna fulani hivi, kwa hiyo haina discussion yani, unajua zile. Lakini mshikaji alikuwa okay, yupo katika kazi yake, anafanya kazi ambayo dream yake yani, ushanielewa eh?
Yeah.
Yupo katika kupambania ndoto zake. Unajua bora msanii amekufa labda alikuwa ana vibe labda hivi kwenye kama kina Take Off vile, alikuwa hapo katika wanastarehe na vitu vingine kaa hizo, lakini yupo katika performance, unafanyia kazi mashabiki zako, watu wamelipa viingilio, umeona eh?
Siku ilifika, siku ilifika.
Kwa hiyo inauma yani, unaona tu mshikaji anadondoka afa anakata pale pale moto, ina pain kusema kweli yani.
Kinaumiza sana hichi kitu.
Yeah, sure.
Sawa, mi nadhani tufunge kwa leo, siku iishe kama hivi, tuseme rest in peace Costa Titch Blink Flexa.
Yep.
Mimi naitwa CK, hapa ni Bongo Plus TV, nilikuwa na Vigalax 96 Victor Madaha.
Oh. Yo, yeah.
Pale Instagram Bongo Plus TV, YouTube Bongo Plus TV, subscribe, like, share. Burudani ndo kama hii hapa.
Yes.
Dondosha comments kwenye kile ambacho kimekugusa kuhusiana na story tulizokuwa napiga siku ya leo. Sasa hivi niseme thank you for your time, thank you for watching. Peace.
We love you.